TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, ambaye hakuwa na mtoto wala hana mshirika katika ufalme wake. Nasema kwa ulimi wangu na kubali ndani ya moyo, Allah ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kinachopatikana mbinguni wala ardhini. Na Muhammadun ibnu Abdullah ni mja wake na ni mtume wake. Naziomba ziada na rehma na amani ziwaendee watu wa nyumbani kwa bwana mtume na masahaba zake na wale Waislamu wote watakayeshikamana na mwenendo wa mtume mpaka siku ya mwisho. Na muomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Ibadallah, enyi waja wa Allah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala watamassaku bikitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Enyi waja wa Allah, nausia nafsi yangu na pia na wausieni sote kwa pamoja tushirikiane katika kumcha Allah ukweli wa kumcha, na pia tushikamane kufuata kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ni Qur'ani kwa maelekezo ya kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khutbatuna liyawmi ya ibadallah, anwani ya khutba yetu ya leo enyi waja wa Allah, maana shahadataini. Tungaliki katika ufafanuzi na maelekezo na kuelimishana kunako maana ya shahada. Ikhwatul iman, ndugu zangu Waislam, takallamna anna ar-rukna al-awwal min arkani al-islam huwa shahadataini, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Wapendwa Waislam, katika hutuba zetu zilizopita tukiwa tuko hapa mimbarini na tukiwa katika msikiti huu, tulizungumza kwamba nguzo ya kwanza katika nguzo za Uislamu ni shahada mbili. Shahada ya kwanza ni kumkubali Allah tabaraka wa taala kuwa ni mmoja wa pekee, na shahada ya pili ni kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ni mtume wa Allah. Na shahada hizi ambazo tuliozizungumza ndiyo ufunguo wa peponi. Ufunguo wa peponi ni shahada mbili, na ndiyo kufuri ya kufunga moto. Anayetoa shahada akashikamana nayo, akaishi nayo, akaigangania, ikiwa atakufa na shahada hiyo atapata kibali cha kwenda peponi. Mwenyezi Mungu aturuzuku pepo hiyo. Na yule atakayeelekezwa kunako shahada akaikanusha, akaipinga, akaitupilia mbali, basi huyu kajifungulia mlango wa moto. Shahada, ndugu yangu Muislam, ndiyo inayomtofautisha Muislamu na kafiri. Muislamu anajulikana kwa kutoa shahada mbili na kafiri anajulikana kwa kupinga shahada mbili. Kwa hivyo yule anayetoa shahada mbili anakuwa Muislamu, na yule ambaye asiyotoa hizo shahada mbili anakuwa kafiri.
Na hizo shahada mbili ndiyo ufunguo wa kila jambo la kheri. Jambo lolote la kheri ufunguzi wake ni shahada. Jambo lolote lenye manufaa baada ya kufa ni kwa yule aliyetoa shahada. Aliyotoa shahada akatenda matendo mema hapa duniani, na kama atakufa na shahada hiyo, basi maisha ya baadaye kwake yatakuwa mazuri. Na katika maisha ya hapa duniani, kila jambo la kheri lolote atakalolifanya litaandikwa na litahesabiwa na atahifadhiwa na atalipwa baada ya kufa. Lakini asiyokuwa na shahada, matendo yote ya kheri anayoyafanya hakuna malipo baada ya kufa. Kwa hivyo shahada ndiyo inayemfanya mwanadamu matendo yake ya kheri yote anayoyatenda ayapatie malipo baada ya kufa. Shahada ndiyo kiingilio cha Uislamu. Yoyote yule asiyokuwa Muislamu anapohitaji kuwa Muislamu anakaribishwa na ndugu zake Waislamu kwa kutozwa shahada mbili, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wa hadha ruknu ya ibadallah huwa al-asasu alladhi taqumu alayhi baqiyatul arkan. Na hizi shahada mbili, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ndiye msingi uliokuwa imara ambazo nguzo zote za Uislamu zinasimamia kupitia msingi huu. Asiyokuwa na shahada akisali hana sala. Asiyokuwa na shahada akitoa zaka hana thawabu. Asiyokuwa na shahada akifunga hana funga, na akihiji hana. Kwa hivyo ibada zote hizi na nguzo zote hizi zinasimama, zinakuwa imara kwa kufanya nini? Kwa msingi wa shahada. Kwa hivyo shahada ndiyo msingi uliokuwa imara, na Muislamu yoyote akiilinda shahada yake, akaitambua shahada yake, akaihifadhi shahada yake, ibada zote atakazozifanya zitakuwa na faida kwake. Fa in kana hadha al-asasiyu saliman qawiyan istaqamat sairu al-a'mal. Ikhwatul iman, ndugu zangu Waislamu, hizi shahada mbili zikiwa imara, zikasimama sawasawa, zikalindwa sawasawa, zikahifadhiwa sawasawa, matendo yote ambayo mwanadamu atakayoyatenda yatakuwa na msimamo. Lakini kipindi shahada haitohifadhiwa, matendo yote yatakayekuja baadaye faida yake itakuwa mfano wa vumbi. Wa idha fasada hadha al-asasiyu, na kama Muislamu hatokuwa makini, akiharibu shahada, hakuitengeneza vizuri, hakuilinda vizuri, ikaharibika, fasadat sairul a'mal, matendo yake yote atakayoyatenda yote yatakuwa patupu. Swala haitokuwa na faida kama shahada haiko imara, itakuwa ni kuinama na kuinuka. Uislamu wa mtu hautokuwa imara kama shahada haitokuwa imara. Kwa hivyo shahada ndiyo msingi maalumu wa kuimarisha nguzo zote tano za Uislamu. Shahada ikiwa safi, kila kitu kitakuwa safi. Shahada ikiwa mbovu, kila kitu kitakuwa kibovu. Ibadallah, enyi waja wa Allah, intahaina maana la ilaha illa Allah. Kama tuna kumbukumbu katika hutuba zetu tulizotoa tukiwa hapa hapa mimbarini, Tulizungumza maana ya la ilaha illa Allah. Maana yake la ilaha illa Allah ni mkataba ambao mwanadamu anawekeana na Mola wake wa kumwabudu, wa kuishi chini ya mamlaka yake, kumuweka Mola mbele, yeye akawa nyuma. Anakataa alichokikataza Allah, anakubali alichokikubalisha Allah, na yeye mwenyewe anakula kiapo, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wewe tu katika maisha ya hapa duniani, wewe tu ndiye nitakayekuabudu na wewe tu ndiye nitakayekutegemea. Hiki ni kiapo ambacho mwanadamu anakula wakati anapotoa shahada, na kiapo hiki kitakuwa imara pindi atakapokuwa anakitambua. Shahada ni mkataba wa mwanadamu wa kuishi yeye na Mola wake, na ndiyo maana Allah tabaraka wa taala baada ya mwanadamu kutoa shahada, Allah anamnadia ndani ya Qur'ani, udkhulu fi silmi kafa. Ile shahada inayomuingiza ndani ya Uislamu, ndiyo Allah anafika anamwambia, anakaribishwa ndani ya Uislamu kuwa Muislamu moja kwa moja. Ingia wewe wote ndani ya Uislamu, tabia zako, mwenendo wako, sura yako, mavazi yako, maisha yako yote, uwe Muislamu. Usije ukawe jamkoke, leo Muislamu, kesho kafiri. Ukiwa na makafiri wewe ni kafiri, ukiwa na Mayahudi wewe ni Myahudi. Katika mavazi hautamliki. Udkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan. Umekubali kuwa Muislamu, kuwa Muislamu moja kwa moja, kuanzia kwenye nywele mpaka kwenye ukucha wako, kuwa Muislamu. Na katika Uislamu umegawanyika tabaka tatu. Kuna Uislamu wa kiwiliwili, kuna Uislamu wa mavazi, kuna Uislamu wa maneno. Sasa kwa hiyo wewe madamu umetoa shahada ukakubali kuwa Muislamu, kuwa Muislamu wa uhakika. Watu wakikutazama wauone Uislamu kwenye sura yako, watu wakikusikia wauone Uislamu kwenye maneno yako, watu wakitazama mavazi yako wauone Uislamu kwenye mavazi yako. Usingoje kuwalazimisha watu mimi ni Muislamu. Acha watu wautazame Uislamu kwako wewe, kwenye maneno yako Uislamu usikike, kwenye sura yako Uislamu uonekane, kwenye mavazi yako Uislamu uonekane, wewe ndiyo Muislamu. Haya tuliyazungumza tukiwa hapa mimbarini. Walyauma ya ibadallah, na katika siku ya leo enyi waja wa Allah, naomba mnisaidie natahaddath an maana Muhammadan Rasulullah. Naomba leo tuzungumzie mkataba wa pili wa Muhammadi mtume wa Allah. Shahada ni matamko mawili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Haya maneno mawili ndiyo ufunguo wa pepo. Haya maneno mawili ndiyo yanayekutoa katika ukafiri. Haya maneno mawili ndiyo yanayekupeleka ndani ya Uislamu. Haya maneno mawili ndiyo yanakufanya wewe unakuwa Muislamu. Ukipinga moja katika haya maneno mawili, wewe sio Muislamu. Sasa kwa hiyo Waislamu, nitaomba mnifungulie masikio tusikie maana. Sote Waislamu tunasema Muhammad ndiye mtume wetu. Ni mtume wetu kivipi? Hivi kweli wewe unakubali kuwa Muhammad ni mtume wako? Muhammad unamtambua? Man huwa Muhammad? Muhammad ni nani? Huwa muallimuna. Muhammad ndiye mwalimu wetu. Anatufunza nini? Anatufunza ibada. Anatufunza nini? Anatufunza malezi. Anatufunza nini? Anatufunza mazingira. Anatufunza nini? Anatufunza kuabudu. Swala linakuja, hivi kweli maisha yako unapojitazama kweli, hivi kweli unaishi sawa na maelekezo ya Nabii Muhammad? Wewe kweli ni mfuasi wa Nabii Muhammad? Hebu jitazame kwanza.
Ebu kamata kioo, weka hapa na wewe jiweke hapa, itazame sura ya Nabii Muhammad kwenye kidevu alikuwa na nini, ili uwe mfuasi wa Nabii Muhammad. Wewe baba wa Kiislamu, wewe kijana wa Kiislamu, inabidi umfuate Muhammad kwenye sura na kwenye mavazi na kwenye msemo. Maisha yako yote yawe maisha ya kumweka Muhammad mbele, awe mwalimu na wewe uwe mwanafunzi, awe kioo, awe mbele yako. Hebu tazama, utajitambua wewe ni mfuasi wa Muhammad kweli ama wewe ni mfuasi wa maneno. Wa maana anna Muhammadan Rasulullah, maana ya kutamka kuwa Muhammad ni mtume wa Allah, kama wewe unakubali Muhammad ni mtume wa Allah, huwa al-iqraru bil-lisan wal-i'tiqadu bil-qalbi bi annahu rasulun min indillah. Jambo la kwanza, al-iqraru bil-lisan, ni kutamka kwa ulimi. Ulimi wako utamke. Wal-i'tiqadu bil-qalbi, na moyo wako ukiri, ukubali. Isiwe ni shahada tu ya kwenye mdomo. Wa minan nas, na miongoni mwa watu, man yaqulu amanna, kuna wale wanayesema tumeamini. Amanna billah, tumemwamini Allah, wa bil yaumil akhir, na tumeamini siku ya mwisho. Wa ma hum bimuminin, kwa uhakika hawajaamini. Yukhadi'una Allah, wanamdanganya Allah. Walladhina amanu, na wanawadanganya wale walioamini. Wama yakhdauna illa anfusahum, wasijidanganye, hawamdanganyi yoyote, bali wadanganya nafsi zao. Kwa nini ya Allah? Fi qulubihim marad, katika nyoyo zao mna maradhi, maradhi ambayo yanawafanya wao wanapotoa shahada inaishia kunako mdomo, haizidi koromeo. Na shahada yenye manufaa ni ile utakayoisema kwenye mdomo ikaingia ndani ya roho, ikaingia ndani ya koromeo, ikaenda ikakaa ndani ya roho. Kama shahada haijafika ndani ya roho, hiyo shahada ni ya nifaka, ni shahada ya unafiki, ni shahada ya uongo. Ndiyo hizi shahada tulizokuwa nazo leo. Kwenye midomo tuko Waislamu, kwenye tabia hatuko. Kwa sababu ya nini? Kati kati ya mdomo na roho, mdomo hauna uwezo wa kuamrisha viungo, roho ndiyo ina uwezo wa kuamrisha viungo. Sasa wewe kama shahada haijafika ndani ya roho, macho yako hayawezi yakainama, mikono yako haiwezi ikaacha haramu, mdomo wako hauwezi ukaacha kula haramu. Ndiyo maana leo naona maisha yetu haramu twende, riba twende, dhulma twende, mambo aina mbalimbali, hatujali halali wala haramu. Sababu ya nini? Tuna shahada iko kunako mdomo, hatuna shahada ya ndani ya roho, na roho ndiyo mfalme wa kiwiliwili unayeamrisha. Kwa hivyo shahada ya uhakika, al-i'tiqadu bilqalbi, ni ile shahada uliyoitamka kunako ulimi ikatiririka moja kwa moja ikaenda ikakaa ndani ya roho, roho ikaipokea shahada. Na wallahi roho inapopokea shahada inafukuza takataka zote za ndani ya roho. Ndani ya roho kuna amradhi, kuna maradhi ya chuki, husda, roho mbaya, kujivuna, kiburi. Haya maradhi yote shahada inapoingia inayapokonya maradhi yote, yanatoka. Shahada inatawala roho, shahada inatawala kiwiliwili. Ikishatawala kiwiliwili, shahada inakuwa na uwezo wa kuiamuru roho, roho inafuata sheria, na roho inakuwa na uwezo Wa kuamrisha viungo vyote vimuokope Allah tabaraka wa taala. Angalia shahada yako, je, iko ndani ya roho? Kwa hivyo shahada inayokwenda ndani ya roho ndiyo ile shahada ambayo inakiri, inakubali bi anna Muhammadan, kwamba Muhammad rasulun min indillah, ni mtume kutoka kwa Allah. Shahada, roho inakubali, roho inakubali. Roho inapokubali kuwa Muhammad ni mtume kutoka kwa Allah, pale pale roho inakula kiapo kunako mambo manne. Roho inakula kiapo kunako mambo manne. Jambo la kwanza, taatuhu fima amar, roho inasaini kumtii Muhammadi kwa yale yote ambayo iliyoamrishwa. Yote yenye Muhammad ataamrisha, roho inaweka mkataba, roho inaweka saini kuyatii. Ndiyo pale mwanadamu Muislamu wa ukweli anapokuwa na shahada ya uhakika, masikio yanapotaka kusikia haramu, roho inaambia masikio, ittaqillah, muokope Allah. Pale pale masikio yanarudi pembeni. Mdomo unapotaka kula haramu, roho inaambia mdomo, ittaqillah, ogopa Allah. Pale pale mdomo unarudi pembeni, sababu shahada inatoka ndani ya roho. Shahada inapokuwa ndani ya roho, ndiyo pale mwanaume anapomtazama mke asiyokuwa mke wake, macho pale pale yanaambiwa ittaqillah, macho muokope Allah. Pale pale macho yanainama chini, yanamuokopa Allah. Macho yanapata message kutoka ndani ya roho, ile roho iliyopokea shahada, iliyowekea na mkataba na Allah, mkataba wa kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo la pili, watasdiquhu fima akhbar, na kumsadikisha Muhammad katika yale yote ambayo Muhammad atakayoyasema. Mkataba wa pili ambao roho inakubali, inawekeana mbele ya Allah kwamba mimi nitamtii Muhammad katika yale yote ambayo nitakayoamrishwa naye, na nitamsadikisha katika yale yote atakayoyazungumza. Wajtinabu ma naha anhu wa zajar. Na pia inaweka mkataba wa tatu na mkataba wa nne wa kujiepusha na yale yote ambayo Muhammad aliyoyakataa na kujiepusha na yale yote ambayo Muhammad aliyoyakemea. Kwa hivyo unaposema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ni kiapo, ni mkataba, ni ahadi unayoweka kwa Allah kwamba mimi nitakuwa mtiifu kwa Muhammad kwa yale ambayo aliyoyazungumza, nitakuwa mtiifu kwa yale ambayo aliyoyasema, nitajiepusha na yale aliyoyakataza, nitakuwa mbali na yale aliyoyakemea. Ibadullah, enyi waja wa Allah, fa idha shahidta annahu rasulullah, wewe Muislam, ikiwa utatoa shahada ukasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wajaba alaika an tuti'ahu fima ya'muruka, basi ni lazima kwako kumtii Muhammad kwa yale yote atakayokuamrisha, yawe makubwa yawe madogo, unayataka hauyataki, ni kutii. Wewe hauna nafasi ya kujadili mafundisho ya Mtume. Wewe hauna nafasi ya kuchagua aya nitafanya, aya nitaacha. Umefunzwa na nani? Wewe Muislamu hauna nafasi ya kujichagulia aya sawa, aya sio sawa. Hauna nafasi. Ulikula kiapo, na kama hautaki toka. Nani anakuganganiza? Man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin, anayetaka kutoka ndani ya Uislamu atoke.
Hawa watu wenye shahada kwenye midomo ndio wako wanatuchelewesha hawa kwenda peponi. Hao hawa ndio wanatukanisha Uislamu, hawa ndio wanadhalilisha Uislamu, hawa ndio wanasababisha Uislamu na wewe kunasema vibaya. Yale mafunzo yote Mtume aliyoyafunza, kesho wanafanya kinyume. Unamkuta Muislamu kijana yuko mkabare, tabia zake, mwenendo wake. Leo wale wasiofuata Uislamu ndio leo wanatuchelewesha. Watu wengi wanashindwa kuwa Waislamu sababu ya wale waliokuingia ndani ya Uislamu wasiotekeleza kiapo chao cha kumtii mtume wao Muhammad. Wa idha shahidta ya ibadallah, utakapotoa shahada umetoa kwa kutaka kwako. Dini haimlazimishi mtu. Ukitaka uwe Muislamu, ukitaka utoke, lakini maadamu umechagua kuingia ndani ya Uislamu, basi ni kiapo cha kumtii Allah. Maadamu umekubali Muhammad awe mwalimu wako, basi wewe elewa kwamba hauna matakwa yoyote zaidi ya kufuata matakwa ya Mtume Muhammad. Wajaba alaika an tuti'ahu fima ya'muruka, ni wajibu kwako, ni lazima kwako kumtii Mtume Muhammad kwa yale yote anayekuamrisha, uwe unayataka, uwe hauyataki, uwe unayapenda, uwe hauyapendi, yawe ni ya karaha, kumtii Muhammad ni wajibu. Wa an tajtaniba ma nahaka anhu, jambo la pili ni wajibu kwako kujiepusha na yale yote aliyekukataza, japo utayapenda, ndiyo utaonekana utiifu wako kwa Muhammad. Sasa wewe umekubali Muhammad ni mtume wa Allah, ameletwa kwa ajili ya kukuongoza, ameletwa kwa ajili ya kukuelekeza, ameletwa kwa ajili ya kukuonesha mazuri na mabaya. Kwa nini anakukataza mabaya unayafanya? Manake we si mtiifu. Hii dini sio ya fikra, hii dini ni ya taa, ni ya kutii. Wa an tusaddiqahu fima yukhbiru bihi anillah. Na jambo la tatu ni wajibu kwako wewe kumsadikisha mtume kwa habari zote alizoleta kutoka kwa Allah. Lazima uzitii na uzifuate, na kama utatekeleza, basi hapo ndio utakuwa Muislamu wa ukweli. Waislamu ambao wameandaliwa maisha yao kwamba wakifa na hii shahada ya kumtii Allah na kumtii mtume na kufata maelekezo, baada ya kufa wataipata pepo. Allah turuzuku pepo hiyo. Tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ndiye mwingi wa kusamehe. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Asifiwe Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wapendwa Waislamu, tuisome Qur'ani kama kitabu chetu, tuisome Qur'ani kama muongozo wetu, tuisome Qur'ani kama sheria yetu, tusiisome Qur'ani kama chombo cha kututafutia biashara. Leo Qur'ani imekuwa biashara. Vijana hawasomi Qur'ani kwa lengo la muongozo. Vijana hawasomi Qur'ani kwa lengo la sheria. Hivi leo watu wanaisoma Qur'ani kwa lengo la dunia, mpaka inafikia leo Qur'ani inajadiliwa kwenye pesa. Imamu anataka alipwe kwa sababu ya kusomesha Qur'an. Imamu anataka alipwe kwa sababu ya kuwaswalisha watu. Khatibu anataka alipwe kwa sababu ya kuwahutubia watu. Leo misikiti mingine inakimbiwa. Wewe muokope Allah. Qur'ani siyo biashara ya hapa duniani. Qur'ani ni biashara ya akhera. Enyi wasoma Qur'ani, Al-Qur'ani huwa kalamullah. Qur'ani ni maneno ya Allah.
Qur'ani ni sheria, Qur'ani ni mwongozo, Qur'ani ndiyo katiba yetu. Tutakaposhindwa kuithamanisha Qur'ani, tuelewe kwamba tunazama. Leo vijana wetu, leo tunaingia, tuko ndani ya Rajab, utaona wataanza kutembea na mamisahafu kwa lengo la kusoma Qur'ani, wakafanya misabaka wa magari wapate, wa mapesa wapate, wa manyumba wapate. Ya Qur'an, ewe Qur'ani, leo wamekuweka wapi? Leo Qur'ani badala ya kuwa sheria, leo kimekuwa kiburudisho. Leo Qur'ani inasomewa ndani ya nyumba za maasi. Watu wanapofanya mambo yao wanashindwa kuiheshimu Qur'ani na kuielewa Qur'ani. Leo Qur'ani imekuwa potopoto, wasoma Qur'ani wamekuwa wasanii. Tumuokope Allah tabaraka wa taala. Alyawma ala dhahri al-ard. Waislamu tambueni, wasoma Qur'ani tambueni, enyi maimamu, enyi mashehe tambueni, leo tuko juu ya ardhi. Wa ghadan fi batniha, kesho tutakuwa ndani ya tumbo la ardhi. Wala yanfa'ana, na hakuna chochote kitakachotusaidia isipokuwa kile tulichokitanguliza mbele ya Allah. Leo tunaposomewa Qur'ani hatuioni kama sheria, tunaiona kama vitu vya kawaida. Sasa naomba Waislamu mnikubalie hizi aya mbili zikamateni kama sheria na muongozo. Muislamu unapotoa shahada ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, yasikiliza aya mbili ambazo ndani ya Qur'ani zinazokutaka wewe uwe mtiifu kwa Muhammad, na siku taenda naye kinyume, ujue unakula balaa. Wallahi ndugu yangu Muislamu, hakuna hoja yoyote ya Muislamu mwanaume aliyokuwa na ndevu akazinyoa akawa na hoja mbele ya Allah, hakuna. Na wallahi ni maasi makubwa, wawe nyoa tu. Muhammad amesema wekeni ndevu, wao unazinyoa. Sijui unatafuta ujana, sijui unataka kupendeza, sijui unataka kufanya nini, unaficha hivi, sijui unataka nini. Wewe ni baba lizima. Wangapi ambao wanatafuta ndevu wanazikosa, wao unazinyoa. Vijana wa Kiislamu, hakuna hoja mbele ya Allah kwa yoyote ambaye ameambiwa na Mtume kila nguo yoyote itakayezidi jicho la mguu ni nguo za watu wa motoni. Na wallahi katika akida ya Sunna wal Jamaa, yoyote yule kijana anayevaa nguo ikazidi jicho la mguu bila dharura yoyote, fahuwa finnar, ni nguo za watu wa motoni. Ukitaka kubali, ukitaka acha. Hii ndio sheria akida ya Sunna wal Jamaa. Mtume kasema, Mtume kasema, mkataba wa wewe na mtume ni kumtii katika yale aliyoyasema. Sasa wewe kijana, suruali yako, kanzu yako ukiikata jicho la mguu likaonekana, unaomba nini? Wewe baba wa Kiislamu, Allah amekujalia kukupa ndevu, unanyoa zote, unaparua. Wewe unaparua kwa faida gani? Unafaidika nini? Muogope Allah. Leo kwa duniani, wallahi kesho utakufa. Wallahi utakufa, utake usitake utakufa. Tutaangalia utiifu wako. Zinaniwasha, utasemea ndani ya kaburi. Zinaleta maupere, utasemea ndani ya kaburi. Wewe subiri utakapoulizwa, wa man nabiyuka, ulipokuwa duniani uliweka mkataba wa kumtii mtume gani? Je, mafundisho aliyofundisha uliyatii? Allah anasema kwa yule aliyotoa shahada, anamwambia Mtume Muhammad, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul, Muhammad, sema ukiwaambia wale wote waliokufuata, wale wote waliotoa shahada, waambie In kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli nyinyi mnampenda Allah, kama kweli nyinyi mmetoa shahada, kama kweli nyinyi mmeukubali Uislamu, fattabi'uni, nifuateni mimi Muhammad. Kumfuata Muhammad ni kumtii kwa yale aliyoyaamrisha, ni kumswadikisha kwa yale aliyoyasema, ni kuyaacha yale yote aliyoyakataza na kuyaacha yale yote aliyoyakemea. Wa alla yu'bada Allah illa bima shar'a, na asiabudiwi Allah isipokuwa kwa utaratibu na nidhamu na sheria aliyoiweka Mtume Muhammad. Fattabi'uni, nifuateni mimi. Wawe baba wa Kiislamu, unanyoa ndevu kwa kumfuata nani? Mwalimu gani aliyekufunza ukaparue kidevu? Kijana wa Kiislamu, unavaa suruali, unavaa manguo, unayakanyaga hemo, mwalimu wako ni nani? Sema Diamond, alafu mtaendaga naye kaburini. Sema 50 Cent, mtaendaga naye kaburini. Si unataka kwenda Marekani, mtaenda naye Marekani ya kaburini. Ngoja tu. Unamfuata nani wewe? Mwalimu wako ni nani? Acha Uislamu wa utapeli. Kama wewe kweli ni mfuasi wa Allah, kama wewe umemkubali Allah, basi Allah anasema mfuateni Mtume Muhammad. Yuhibbukumullah, ndipo Allah atawapendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasameheni makosa yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwenye kusamehe mwenye huruma. Yule atakayejitahidi kumfuata mtume, akafuata maelekezo yake, akaacha makatazo yake, yale yatakayompita kibinadamu, Allah atamsamehe. Sisi ni wakosaji, hatuwezi tukawa 100 kwa 100, lakini Allah atatusamehe baada ya kuona jitihada zetu. Sasa sisi Waislamu tuna jitihada gani katika kumfuata mtume? Utaulizwa ndani ya kaburi. Aya ya pili, Mwenyezi Mungu anasema akimwambia mtume, na anatuambia sisi wote, hii sasa tuitekeleze sisi wote. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, nyinyi si mmetoa shahada ya kumfuata Muhammad? Sasa yale yote aliyowaleteeni yachukueni, mafunzo yote aliyoyaleta mchukue, hapana kubagua, hapana kukamata yale ambayo unataka, hapana kukamata malaini. Funzo lolote la Bwana Mtume likamate, likushinde, umejitahidi. Na Allah atakunishahidi wa kuona umejitahidi lakini ukashinda. Wama nahakum anhu, na yale yote ambayo mtume aliyowakatazeni yaacheni, japo yatakuwa ni mazuri kwenu, japo yatawapendezeni, madamu mtume wako kayakataza na yeye ndiye mwalimu wako na umekula kiapo cha kumtii, acha kwa ajili ya Allah. Yuhibbukumullah, Allah atawapendeni. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasameheni makosa yenu. Kama utafanya kitu kwa ajili ya Allah na ukakiacha kwa ajili ya Allah, kwa kumfuata mtume wake Muhammad. Hadha huwa maana shahada anna Muhammadan rasulullah. Hii ndiyo maana ya shahada ya kuwa Muhammadi mtume wa Allah. Muhammadi tusimsemi tu kunako maneno tukamsahau kumfuata kunako vitendo. Twende tukachunguze shahada zetu katika maisha yetu. Tunaishi aje na maamrisho ya mtume? Tunaishi aje na makatazo ya mtume? Tunaishi aje na maelekezo ya mtume? Tukikuta yanakwenda sambamba, tutakuwa tumesalimika hapa duniani na kaburini. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuwenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Yale tunaopatia Allah atulipe, na yale tunaokosea Mwenyezi Mungu atusamehe. Allah atupe maisha ya Uislamu na atufishe tuko Waislamu na aturuzuku shahada kabla ya kufa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.